Young Africans likiwa limefika hapa Bunju na wachezaji ndani yake wakiwa wanaelekea Bunju tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Wamesema bwana, jana wamewakimbia, wameamua kuwafata Bunju mazoezini kwao kuhakikisha kwamba silo la wananchi Young Africans kama unavyoliona likiwa mitaa ya Bunju hapa likielekea Bunju Complex, likielekea Bunju Complex likielekea Bunju Complex kwenye uwanja wa mnyama Simba Sports Club. Mara baada ya jana mchezo kugairishwa, wananchi wamesema bwana, hii mechi haina kipengele, kwa hiyo wameamua kuwafata Bunju Complex hawa Mo Complex kama unavyoona wakiwa wanaingia Bunju huku mapema kabisa wananchi hao, basi hilo kama unavyoliona wakiwa wanaingia hapo na makelele mengi kabisa, wakisema hii mechi lazima imalizike leo, mara baada ya jana kuahirishwa, hii mechi lazima imalizike. Hao wananchi wakiwa furu mkoko kama unavyoona hapo wakiwa wanaingia Mo Simba Arena au Bunju Complex. Chuma hiyo ya wananchi Young Africans wamesema bwana, hii mechi haina kipengele mara baada ya jana kugairishwa, leo wamesema wanaingia Bunju kwenda kucheza mchezo huu mapema kabisa, timu ikiwa inafanya arrival kwenda katika uwanja wa Mo Complex. Chuma hiyo ikiingia hapa ikikata kona ya Bunju kama unavyoiona mapema kabisa wananchi hao. Pepe twende twende mimi hapo ninapoongeza basi ya gari. Wananchi hao chuma hiyo Young Africans Sports Club wakiwa wamekuja Bunju uwanja wa mazoezi wa mnyama Simba Sports Club Mo Bunju Arena au Bunju Complex ukipenda kuita hivyo. Wamesema hii mechi haina kipengele mpaka wamalizane. Kama jana mechi iligairishwa, wananchi wenyewe wanasema Simba jana waliwakimbia, kwa hiyo wamelazimika kuwafata mpaka katika uwanja wao wa mazoezi huku Bunju. Chuma hiyo ikiingia uwanja wa Bunju Complex kama unavyoona mapema kabisa ikiwa imewasili tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara Kariakoo Derby ikipigwa ndani ya Bunju. Pisha mbele pashakwa kubaya, wananchi wanasema muda mchache wanalia huku wanasimulia, wameamua kuwafata wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mpaka kibarazani kwao. Wamesema kama na lengo kubwa la kuja huku bwana, wanasema huu ndio uwanja ambao wanaufanyia mazoezi, kwa hiyo bila shaka watakuwa wameshafanya yale mazoezi yao kama unavyoona hapo wakiwa wanakuja. Manake Simba wanasema jana walikuwa sababu kubwa ni kutopewa muda ule wa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa dabi. Sasa wameamua kuwapata kwenye uwanja wao ambao wameuzoea. Chuma hiyo ikiwa mapema imewaka kabisa hivyo unavyoona. Wachezaji wote tunaambiwa wako ndani humo, wakina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua tayari kwa ajili ya mchezo ikiwa inatumbukia hapa Bunju. Beki mchawi yuko hapa na picha hiyo kabisa unayoona HD akiwa anapiga hapo maalum kabisa kama unavyoona hapo. Hapo twende sasa, twende mbele. Hapo twende sasa. Twende kule ili tuwawai wao. Twende mpaka getini pale. Bwana Bunju wao, wananchi wa Bunju watoto hao wakiwa wanaangalia chama lao mwananchi wakishangaa leo imekuwaje.
Bwana, kama unavyoona Mo Complex. Nenda. Wananchi hao Young Africans wakiingia kwa kishindo wakisema pisha mbele pashakuwa kubaya, wakimwambia Simba kwamba wamewafata mpaka huku Bunju Complex kwa sababu
Hapo simama. Simama sasa.
mnyama mwananchi Young Africans tayari kwa ajili ya kuwafata watani zao Simba Complex mara baada ya jana mchezo kuahirishwa. Wamesema bwana, hii mechi haina kipengele kwa kuwa ile mechi iliahirishwa kwa sababu mnyama kupewa ule muda wa kuweza kufanya mazoezi yao ya mwisho katika wa kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo wamewafuata katika uwanja wao wa Mo Bunju Arena ambao wameuzoea, na wamesema mechi hii haina kipengele mpaka ipigwe, na dhamira lao wamekuja huku kwa ajili ya kufanya kucheza mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Basi hilo la wananchi kama unavyoona, ngoja tuone ni kweli wamekuja na wachezaji wote tayari kwa ajili ya mchezo ambao umegairishwa jana. Limesimama na likiwa linageuza hapa Mo Simba Arena tayari, wananchi wakisema bwana wamekuja kukamilisha ratiba kama jana waliwakimbia, wamekuja kwenye uwanja wao ambao wameuzoea. Mashabiki hao wakiwa wamejitokeza kuhakikisha mara baada ya kumwona dimba hilo unavyoliona Mo Simba Arena, dimba safi kabisa likiwa na mandhari nzuri, uwanja wa mazoezi wa mnyama Simba Sports Club. Wananchi Young Africans wakiwa wamekuja moja kwa moja mpaka Mo Simba Arena tayari kwa kuja kucheza mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans wanaamini kwamba jana mnyama alikimbia, sasa wamemfuata kwenye uwanja wao ambao anafanya mazoezi na hautakuwa wamekamilisha zile kanuni, manake washafanya mazoezi na uwanja wanaujua vizuri. Kwa wao wanachotaka ni mechi ipigwe bwana. Dimba hilo kama unavyoliona na wananchi wakiwa wanageuza basi lao hapo kama unavyoona mapema mashabiki wa Young Africans na wananchi ambao wanakaa jirani kabisa na Mo Simba Arena kama unavyoona hapo, wakiwa wamejitokeza watoto wakiwa wanafurahi, walinzi bwana wakiwa wanatahamaki, washazoea basi la mnyama, lakini leo wanaona basi la mwananchi Young Africans likiwa limetua hapa kama unavyoona katika uwanja wa Mo Simba Arena. Wao wamesema mapema kabisa wametua hapa tayari kwa ajili ya mchezo kuweza kupigwa. Wanasema mwenyewe mechi hii haina kipengele. Dereva wa Yanga taratibu, ukigonga ukuta tu wa Mo Simba Arena kesi nyingine. Taratibu, kona usikunje sana. Ukigonga ukuta utasema bwana umefanya figisu figisu, au unasemaje beki mchawi? Kona nyingi zinakunjwa hapo. Mechi ipo haipo? Tusubiri tuone. Manake tunaambiwa kwenye basi wapo akina Stefano Aziz Ki,
Chebe. Njooni mpaka uwanja wa Simba, njooni mpaka uwanja wa Simba. Uwanjani kabisa kwenye uwanja wa Simba.
chuma hiyo ikiwa nje ya Mo Simba Complex hapo.
Nataka mechi.
Saidi, geuza tuondoke.